Amen.
Ni kama naambia kanisa, ni kama naambia hivi, kanisa langu, malango ya kuzimu hayashindi.
Ndio. Ndio. Amen.
Sasa makanisa mengine sijui.
Ndio.
Ila sema kanisa lake yeye, malango ya kuzimu hayashindi.
Amen. Yes. Ndio kweli.
Kanisa lake lakini.
Amen.
Kanisa lake lakini.
Ndio.
Sawa.
Yeah.
Makanisa mengine sijui.
Amen.
Ndio maana nabii akahubiri ujumbe vitambulisho vitano vya kanisa la Mungu lililo hai.
Amen. Ndio.
Amina.
Ndio.
Ya identity. Bwana bariki. Utakuona kanisa la kweli lina vitambulisho vyake.
Amen.
Amina. Amina.
Amen.
Mungu abariki.
Amen.
Okay. Sasa tusikie sasa sura ya 6 tusikie Roho Mtakatifu alipokuja akayafafanua hayo malango ya kuzimu. Yesu tu alisema malango ya kuzimu. Sasa watu wangeweza kujiuliza haya malango ya kuzimu ni nini?
Ndio.
Nini? Mtakatifu akaja akachukua yale maneno ya mwana wa Adamu akayafafanua. Mungu abariki.
Amina.
Waefeso sura ya 6 nianzie mstari wa 10. Amen.
Ndio.
Waefeso sura ya 6 mstari wa 10.
Amina.
Nasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Amen.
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 Yaani kama tutapewa himizo, hatimaye mzidi kuwa hodari. Yaani muwe ngangari.
Ndio.
Sio legelege, ngangari.
Ndio.
Hebu mshike mkono jirani yako. Tikiza mkono hivi. Una mfupa huu mkono? Au ni mlenda?
Tikoko.
Una mfupa?
Ni kweli.
Ya, ngangari, tutakuwa ngangari.
Ndio. Amen.
Ngangari. Amina.
Amen.
Kweche. Nabii anasema uwe na mfupa, anasema uwe na uti wa mgongo, sio namna gani?
Mm.
Sio yavu yavu.
Ah.
Kanisa la Mungu sio yavu yavu. Askari wa Yesu sio yavu yavu.
Ndio.
Yaani wachawi wanawasukuma tu wanapotaka.
Kweli.
Wanawagonganisha tu.
Mm.
Sio hivyo.
Kweli.
Wako ngangari.
Amen.
Yaani ukifika mahali wachawi watetemeke.
Amina.
Yaani sikiliza nikwambie, unapaswa ukae ngangari sana kiasi kwamba wachawi wanakujadili.
Ndio. Amen. Yeah.
Yaani ukitua mahali, yaani wachawi wanakujadili. Yaani vikao vinavyofuata, jamani, huyo mtu tufanyaje?
Amen.
Unasikia Mtume Paulo alipoenda mahali fulani akasema, wale walioleta dini yote, dini waliosambaratisha ulimwengu wamefika na huku. Unasikia? Ya, yaani uwe na
Amen.
Mtazame jirani yako, mwambie hivyo wachawi wewe huwa wanakujadili kweli? Au haupo hata kwenye maisha. Yaani hata
Hallelujah.
yaani wala hamna. Yaani unapaswa yaani Amina.
Ndio. Amen.
Ya. Mungu abariki wapendwa.
Amina.
Amina. Okay.
Ndio.
Okay. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Ndio.
Amina.
Amen.
Tuwe hodari, tuwe na nguvu. Nguvu. Amina.
Amen.
Kwa sababu sasa sikia kwa nini tunapaswa kuwa hivyo? Bwana bariki. Anasema, kisha anasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Mvae silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, mpate kupinga mashambulizi ya shetani. Lazima uvae silaha zote. Na hizo silaha hizo mojawapo ni kufunga, kuomba, kusoma neno.
Amen. Hallelujah.
Bwana bariki.
Amen.
Ya, ndio maana shetani sasa huwa anakuja anafanya watu ananyofoa hizo silaha. Hakuna kufunga.
Mm.
Hakuna kuomba sana. Omba kidogo. Kwani Mungu ni kiziwi?
Mm.
Wewe nong'ona tu. Anasikia. Na watu sasa akisha nyofoa hizo silaha basi unakuwa legele. Sasa anakuja tu usiku anakubeba, unaenda nampalia kule korosho za watu, afu kurudishwa asubuhi. Ya. Mtazame jirani yako, mtazame jirani yako. Yukoje?
Amina. Amen.
Kuna watu walishaibiwa hapa, wapo tu, wapo walishaibiwa. Sikia, unajua kabla wachawi hawajaja kukushambulia, wanapima temperature.
Ndio.
Temperature yako ya kiroho.
Mm.
Uko moto au baridi?
Kweli.
Hebu mwekee mtu mkono hapo, unamwonaje? Yuko moto.
Oh, moto.
Wengine barafu kabisa, barafu.
Amen.
Na Mungu alisema uvuguvugu hatari.
Amen. Kweli.
Moto moto. Amen.
Amen.
Bwana bariki. Ukiwa na jiko lako la oven, jiko la oven au la lolote la gesi au na nini na nini, likikaa bila kutumiwa, sawa, utasikia mijusi wamezaliana pale, wamefanya kiota, wanazaliana kabisa, na mende na nini na nini wako pale.
Kweli.
Unajua hili jiko halitumiwagi, lakini likiwa moto hasubutu, hasubutu,
Kweli. Amina.
hasubutu, moto inakuwa nyekundu, moto atataga namna gani pale moto.
Amen. Yeah. Amen.
Kwa hiyo watu wengine sasa wamekuwa baridi mpaka mapepo yanakaa yanakunywa na chai.
Yeah.
Ndio maana haya mapepo sasa yanakuja mpaka kanisani, wanafanya tu wa baridi, wanakuja baridi, yani baridi. Tunapaswa tuwape msukosuko. Hata wachawi wanaokuja kanisani tuwape msukosuko.
Amen. Amen. Ndio.
Mpaka wanajiuliza mara mbili mbili. Hapa sio Katoliki waje wakae tu wastarehe. No, tuwape msukosuko kabisa. Vunja kazi zao, bomoa bomoa kabisa.
Amen. Ndio.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kabisa.
Amen. Yeah.
Amen.
Amen.
Mungu abariki.
Ndio.
Unajua kwa nini wanakuja kutudhoofisha?
Mm.
Ili tusiwe na nguvu ya kuharibu kazi zao. Ndio kazi yao. Wanadhoofisha watu wa Mungu ili wasiwe na nguvu.
Kabisa.
Maana tulichoitiwa ni kuvunja kazi ya Ibilisi.
Amen. Ndio.
Amen. Kila mahali vunja, vunja, vunja.
Ndio.
Sasa na wao kwa kujihami wanafanya kama Samsoni walivyofanya. Samsoni alikuwa na upako kwa ajili ya kuwaua Wafilisti.
Mm. Yeah, kweli.
Amezaliwa na hiyo.
Ndio.
Ndio mwito wake.
Ndio.
Amina.
Amen.
Na anaua kweli kweli.
Ndio.
Wakasema tunakufa.
Mm. Mm.
Atatumaliza. Wakivamia tu huwa maelfu.
Amen.
Huwa maelfu.
Ndio.
Huwa maelfu. Sasa nabii anasema Samson alikuwa anawakilisha kanisa.
Ndio.
Bwana bariki. Wakampigia hesabu. Wakasema sasa tufanye upelelezi tujue chanzo cha nguvu zake ni nini.
Ndio.
Ehe. Alafu tupate kumshinda. Ehe. Alafu tupate kumfunga, alafu tumtese.
Ndio.
Yaani ukisikia umeanza kuumwa, wewe umefika sasa level ya kuteswa.
Mm. Ndio.
Yaani ukisikia wewe umefika level ya kuteswa.
Ndio.
Walisha kufunga, walisha kushinda, sasa wanakutesa. Yaani ukisha mfunga mtu unamchoma choma visindano tu. Yaani choma huko. Amen. Ndio maana tunapaswa tuwe ngangari.
Amen.
Mungu abariki. Okay? Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Ndio.
Mpate kupinga mikakati ya shetani.
Ndio.
Bwana bariki. Okay?
Amen.
Mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Sasa usikie malango ya kuzimu tunayoshindana nayo.
Uh-huh.
Juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hayo ndio tunapambana nao. Sasa humo ndio kuna wachawi, kuna nani humo ndani. Bwana bariki. Na ndio maana ukisikia mtu kalogwa kabisa, unasikia anasema hamna wachawi bwana, wachawi ni mawazo yako tu. Yaani kalogwa huyo, kawangiwa na kijiji kizima.
Kweli.
Wachawi ndio wanaharibu kazi ya Mungu.
Ndio.
Na kama hatuwashambulii tumemalizwa.
Kabisa.
Mungu abariki. Amen.
Amen.
Okay. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama,
Ndio.
juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Kuna mafalme, kuna wakuu wa anga. Bwana bariki. Hapo kuna wakuu wa anga wa Singida.
Amen. Mm.
Wakuu Kuna wakuu wa anga wa eneo hili.
Kweli.
Yaani ulipokuja tu mkaeka hapa mahali pa kukutanika hapa, kuna wakuu wa anga wa eneo hili. Wakasema, wamekuja. Tufanyaje sasa? Tuwatulize. Wasiwe na sauti.
Amen. Kweli kabisa.
Naanza kuomba. Kile unaomba tu mwayo. Bwana bariki. Wakuu wa anga sio mchezo.
Amen. Mm.
Bwana bariki. Mungu abariki. Tusoma mambo ya Danieli. Tusoma mambo ya Danieli.
Ah. Ndio.
Danieli 10. Danieli anaanza kufunga naomba mfano jibu, Mungu anatoa jibu. Anatuma malaika Gabriel. Shoo. Peleka jibu kwa Danieli. Jibu, malaika anakuja. Shoo, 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 shoo. Anafika anga la Persia. Ambayo ni Iran sasa hivi.
Ndio.
Anga la Persia.
Ndio.
Wakuu wa anga kusema naenda wapi? Wakamzuia siku 21.
Mm. Kweli kabisa.
Malaika katoka utukufuni siku 21.
Mm.
Jaribu kupita wapi? Jaribu kupita wapi? Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita. Ilipofika siku ya 21 inapelekwa message huko juu, analetwa malaika mwingine kuleta msaada.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Amen.
Amina. Ndio.
Akaja Michael.
Ndio.
Aliposhuka Michael akawakamata wakuu wa anga wa Persia.
Eh. Ndio. Amen. Yeah.
Amina.
Ndio.
Akawashikilia namna hii.
Mm.
Amina.
Amen.
Gabriel akachomoka, akapeleka jibu.
Ndio. Amina.
Ambia mpendwa, yaani ulipokuwa hapa siku ile ile nilituma ila wakuu wa anga.
Amen. Mm.
Sasa kama malaika anaweza kufanyiwa wewe na mimi, unaswagwa tu. Ndio maana tuliambiwa tuombe kwa maombi ya nguvu. Maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Hiyo hayo maombi tu, yaani wanawasambaratisha tu hapa. Alafu kuna wanasema husomeki vipi? Unasemaje? Bwana abariki.
Amen.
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 Mungu abariki.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Okay?
Amen.
Maana okay. Kwa maana kushindana kwetu sisi juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Na mkisha kushindana siku mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu tayari ipatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Ana vimishale vyake. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote.
Amen.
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 Unamaliza vita vyako mpaka unaanza kusaidia na majirani.
Ndio. Ndio.
Ambia jirani, kuna shida gani tushirikiane maombi. Umemaliza vita kwako.
Ndio.
Mungu abariki. Tena tufungue katika kitabu cha Wakorintho. Kwa hiyo tuko vitani, amen. Ya, usitembee kama tuko vitani. Kitabu cha Wakorintho wa pili. Waraka wa pili wa Korinto sura ya 10 kuanzia mstari wa 3. Wakorintho wa pili sura ya 10 kuanzia mstari wa 3. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Ndio.
Amen.
Amen.
Vita vyetu sio vya mwili, vya Ukraine na Russia.
Mm.
Vita vyetu ni vya kiroho, lakini ni vita na vina silaha zake. Bwana bariki. Anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina nguvu.
Ndio.
Kiswahili walisema uwezo, lakini hapa Kiswahili bali zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Amina. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa rohoni Mungu aliweka silaha, hizo silaha zinaangusha ngome.
Amina.
Mungu abariki.
Amina.
Natoaga mfano, yani silaha unayotumia ndio itamaanisha mengi. Bwana bariki. Kwa mfano, Ukipewa kazi ya kubomoa ukuta huu, Bwana bariki, ukachukua kisu, ni silaha, utakesha kubomoa. Ni silaha, lakini hapa haifai. Bwana bariki.
Amina.
Amina. Lakini ukachukua lile ni nyundo likubwa, kichwa chake ni kilo 4.
Amen.
Sawa? Alafu ukashika namna hiyo, patabomoka. Mtazame jirani, mwambie wewe unatumia silaha gani kujihami?
Amina, tunaga silaha gani leo?
Natumia manati. Mungu abariki.
Amen.
Okay. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, okay, bali zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kuna ngome katika maisha yetu zinapaswa ziangushwe. Ngome za ziangushwe. Bwana abariki. Okay. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya mapenzi ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Amen.
Amen.
Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Amen. Twende Ufunuo sura ya 12. Ufunuo sura ya 12 kuanzia mstari wa 7. Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 7.
Ndio.
Umepata?
Amen.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Ndio.
Amina. Kwa hiyo vita tunayopigana sio sisi tulianzisha.
Ni kweli?
Ilianza kule juu.
Kweli kabisa.
Si ni wadau wa mwendelezo wa ile vita, ilianza kule juu.
Ndio. Amen, kweli.
Amen.
Amen.
Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka yule naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Okay. Nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Kwa hiyo jamaa na malaika zake wakapigwa, wakatupwa kabisa kutoka mbinguni. Shetani na malaika zake.
Ndio.
Bwana bariki, wakaswagwa kabisa.
Amen. Mm.
Sasa walipokuja duniani sasa ndio wanaleta hivi vita vyenyewe ndio.
Ah, ndio.
Mtazame jirani, mwambie utabaki hai, utabaki.
Tabaki.
Inabidi upigane.
Amen. Amina kweli.
Nilipigwa mbinguni nikashushwa hapa.
Mm. Ehe.
Bwana bariki, sikiza kilichotokea. Wala okay, hapa kwa wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Kwa hiyo wakaswaga kabisa. Okay? Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hadi chini na malaika zake. Au malaika zake ndio mapepo. Yanatumwa kama ingie mkude, mapepo. Mwingie mkude, pindisha mgongo, mapepo.
Ndio.
Unaona?
Kweli.
Akatupwa hata chini na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Okay? Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mchana na awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Ndio.
Kwa hiyo mbinguni kwa na shamra shamra, shetani hayupo tena.
Kweli. Amen.
Na ukitoa mashetani yote maishani mwako utakuwa na shamra shamra.
Yeah. Amen. Ndio.
Anapoteza uhuru wako, anapoteza furaha yako.
Amen. Yeah.
Na upigane uyaswage kabisa.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Bariki.
Amina.
Okay. Nasema nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Mungu abariki. Wakamshinda kwa damu ya Yesu, na sisi tunashinda kwa damu ya Yesu. Yaani damu ya Yesu ina nguvu. Sijali wamekuloga namna gani, wewe sema natumia damu ya Yesu na haribu kila uchawi, haribu kwa damu ya Yesu, vinaharibika.
Amen. Hallelujah.
Na hapo sasa wachawi wanasema wewe mbona unawapa maarifa?
Kweli. Ndio. Hiyo ni kweli.
Mapepo yanafanyaga hivi. Wewe unawajanjarusha.
Amen.
Sehemu nyingine akasema wewe sasa unatuumbua. Unafanya tujulikane kwamba tuko makanisani.
Nikwambie, unalogwa na mtu ana tablet. Ana tablet kabisa, anakuloga ana tablet.
Ah. Ndio.
Anasomaga tablet lakini analoga.
Mm.
Na wengine ni wahubiri.
Mm.
Kabisa, wengine ni wahubiri.
Ah. Kweli? Ndio.
Kabisa.
Hiyo ni kweli.
Amen.
Kabisa.
Sema tupone.
Wengine ni wahubiri.
Ndio.
Mungu abariki.
Amina.
Shetani anafanya mchezo. Yaani inabidi kupambana kweli kweli.
Ni kweli.
Amina.
Na ndio maana tukianza kuwa moto hapa, moto moto kawa moto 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 moto.
Ndio.
Angalia mahubiri mengine yatakayokuja. Mahubiri mengine ni ya kuzima moto.
Ndio.
Ulikuwa on fire, on fire, alafu
Amen.
tayari uko kijiweni. Bwana bariki.
Amina.
Ujumbe ulivyo sio tuwe baridi.
Ah ah.
No, ni moto wa kuotea
Amen. Ndio. Fire.
Hallelujah. Bariki.
Amen.
Na zima moto, na mahubiri ya zima moto. Baadaye. Hapo wanajisifu kabisa, wanajisifu. Na unajua wako kimtandao, wanajisifu kabisa, wanasema, hatutaki, tunafunga funga funga funga. Mungu abariki. Yaani sikia nikwambie. Ukitaka uanze kuona, sijui kama hamjawahi kuendesha magari. Gari, ukilichukua gari hivi, ukiwa unaendesha spidi 30 kwa saa, kilomita 30 kwa saa, utaliona ni zuri sana, zuri, wow.
Ndio. Mm.
Hapo anaweza kuuzia usema, ah, hii gari haina shida. Lakini kumbe ile gari ukianza kuendesha spidi ukifika 80, unaanza unasikia steering ngapi? Kumbe speed. Ndio maana kwenye makusanyiko ukileta speed utasikia fujo. Yaani utasikia fujo, utasikia fujo sasa. Utasikia fujo yani.
Ndio, ndio. Amen.
Ikiwa sifuri hata hamna fujo. Kwani Ukatoliki kuna fujo?
Amina. Amen. Ndio.
Bwana wewe nawe. Lakini ukianza sasa moto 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 utasikia fujo sasa. Utasikia fujo.
Ndio.
Hiyo ni kweli kabisa.
Yaani ukianza fire lazima tuwe moto.
Ndio.
Utasikia fujo, ndio utasikia fujo.
Amen.
Maana sasa ni kama umetikisa kiota.
Ndio.
Umewachokoa pale.
Ndio.
Wanataka wenyewe watumiliki kabisa tuwe baridi. Afu wenyewe wanatamba. Yaani wanaweza unajua wachawi. Wanaweza wakawa wanafanya wakafanya hivi. Mnatoka wenyewe usiku wanakuja kufanya kikao huko. Yaani pale mlipo, yaani wenyewe wanakuja tena wanakutana. Wanaanganga hapa afu wanaenda sawa. Mkija nyinyi anga nzito nzito. Sasa wasio na rohoni, unajua kuna watu wengine wasio wa rohoni. Nabii anasema hivi. Nabii anasema hivi.
Ndio.
Kwenye kusanyiko kuna roho za aina mbili.
Ndio.
Roho ya Esau na roho ya Yakobo.
Ndio.
Bwana bariki.
Ndio.
Sasa hii roho ya Esau ndio inafanya ubaridi ubaridi. Msipoishinda mtakuwa wabaridi. Mkishinda moto unakuwa moto.
Amen.
Kuna watu wengine ukianza tu ikuwa tuko kwenye fire, unasikia wanakimbia.
Ndio.
Mimi nahamia Mkunji si wapi. Na sisi tunasema hama uende wala
Amen. Ndio.
Yeye anahama tu mlipoanza kuwa moto.
Eh.
Mlipokuwa baridi, anajenga na kibanda. Na ndio maana hizo ndio wachawi ndio maana wanazuia karama. Maana karama ndio zitawaona.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo kama vile Samson walipomkamata tu toboa macho.
Ndio.
Asiwaone. Bwana bariki.
Ndio.
Amina.
Amen.
Okay, Mungu abariki.
Amen.
Nasema okay. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Mungu abariki. Mstari wa 12.
Amen.
Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo.
Kwa hiyo mbinguni ni shamra shamra, jamaa hayupo, kaswagwa kabisa.
Amen. Amen. Ndio.
Sasa akasema ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache. Sasa tunapambana nao. Mungu abariki.
Amen.
Inamishe vichwa vyetu. Asante Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa ajili ya neno lako la thamani. Tunaomba Roho Mtakatifu Baba uzidi kutufundisha jinsi ya kupigana vita hii. Baba, tunaomba tusaidie Bwana.
Kweli kabisa. Ndio.
Tunajikabidhi mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amina.
Amen.
Amina. Mungu abariki wapendwa.
Amen.
Bwana abariki. Tuketi. Keti kabla tujaanza kuomba. Bwana abariki. Leo tunataka tuwe na maombi. Bwana abariki kwa ajili ya kujifungua vifungo katika maisha yako mwenyewe. Amen. Mungu abariki. Tufungue katika kitabu. Nisaidie ndugu wa kusoma maandiko pale. Bwana bariki. Wakubariki sana, wafanya kazi nzuri. Sikiliza maandiko haya. Sikiliza maandiko haya. Bwana bariki. Ataenda kuomba maombi ya nguvu. Bwana bariki. Sikiliza maombi haya. Sikiliza maandiko haya. Tusomee katika kitabu cha Isaia. Isaia 52:2. Isaia 52:2. Mungu abariki. Kwani nikupe mic, kwani nikupe mic. Nikupe mic. Isaia 52:2.
Nasema,
52:2.
jikung'ute mavumbi uondoke uketi.
Nani mic? Mungu abariki. Umepata muda wa kusoma maandiko eh? Umepata muda wa kusoma maandiko? Bwana abariki. Nikuulize maswali mawili ya maandiko. Bwana abariki. Soma ndugu.
Jikung'ute mavumbi uondoke uketi.
Yeah. Kiswahili wanasema uondoke, lakini anasema jikung'ute mavumbi uinuke. Ni Mungu sasa anasema jikung'ute mavumbi uinuke.
Jikung'ute mavumbi uinuke uketi, ee Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako, ee binti Sayuni uliyefungwa.
Amen.
Amen.
Mungu anasema jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni iliyofungwa. Amina. Binti Sayuni ni Mkristo. Bwana bariki. Kwa hiyo kuna possibility, kuna uwezekano wa Mkristo kufungwa. Amen. Sasa Mungu anakuhamasisha, jifungulie vifungo vya shingo yako, jifungulie vifungo. Amena. Mpe mkono jirani, mpe jifungulie vifungo vya shingo yako. Kuna mavifungo fungo fulani. Alafu Mungu akatoa. Mungu anakuhamasisha, jifungulie vifungo. Amen. Maana anajua kuna kufungwa. Bwana bariki. Akaenda mahali pengine tena akasema hivi, akatoa angalisho. Bwana bariki. Twende kwenye kitabu cha Isaya. Akatoa angalisho. Mungu akatoa angalisho. Isaya 28 mstari wa 22 ile part A. Isaya 28 mstari wa 22 part A.
Basi sasa msiwe watu wenye kudharau, vifungo vyenu visije vikakazwa.
Aha. Unasikia? Mungu hapa anakuhamasisha. Jifungie vifungo vya shingo yako binti Sayuni uliyofungwa. Alafu anakuja kuta. Basi sasa msiwe watu wa kudharau vifungo vyenu visije vikakazwa.
Amen.
Amen. Ukizubaa hicho kifungo kinakazwa. Kinakazwa. Ulikuwa una ugonjwa, nachukua mfano. Ulikuwa na ugonjwa fulani kwenye mwili wako. Sawa? Sasa wewe hukupambana nao utoke huo ugonjwa kabisa. Ukafika mahali ukasema, anyway, hata hivyo hainidhuru sana, naenda kazini kama kawaida, kwani kuna shida gani? Ukishakubaliana na hiyo, itakuja na ugonjwa mwingine. Baadaye na ugonjwa mwingine.
Ndio.
Baadaye na ugonjwa mwingine. Kwa sababu ukishughulikia ile. Bwana bariki. Wana wa Israeli waliambiwa hivi, walipoenda nchi ya ahadi, wakaambiwa kila kipande, kila sehemu pale wanapo wawashambulie Wayebusi wote, wawamalize wote.
Ndio.
Kosa kubwa walilofanya, waliwaacha baadhi. Hao baadhi ndio waliowasumbua. Baraka zao zote ziliibiwa. Bwana bariki.
Amen.
Unamwona Gideoni kwenye Gideoni anapepetea ngano wapi? Uvunguni. Hawana ujasiri tena.
Ndio.
Waamaleki wanakula vitu vyao vyote.
Lakini Mungu alikuwa ameambia wamalize, wamalize wote, wenyewe wakawabakiza. Yaani ile shida shida ambayo unaibakiza ile baadaye itazaana. Kwa hiyo inabidi uishughulikie mapema. Tunafahamu mibuyu wote, tunafahamu mabuyu yalivyo yale makubwa. Sawa? Ule mti ulivyoanza, kalianza kajitu kadogo, kamti kadogo tu hivi. Bwana bariki. Kama kamchicha. Yaani hata katoto tu kangengoa. Lakini sasa likikomaa, hii sijui ufanyaje. Mungu abariki. Kwa hiyo shida, kuna shida zingine nyepesi ulipaswa ushughulike nayo mapema, ushughulike nayo mapema.
Amen.
Wewe ukaiachilia, ukaiachilia, inakuwa, inakuwa, baadaye gumu.
Eh. Ndio. Kweli.
Pepo alikuwa mmoja, baadaye anakuwa wawili, watatu, wanne, baadaye Bwana bariki.
Amen.
Hasa huo ni uvivu wa kujifungua vifungo. Lakini unatakiwa ujifungue vifungo. Namshukuru Mungu alivyoweka tena, jifungulie vifungo. Wewe mwenyewe ufanye kitu fulani.
Amen.
Yaani wewe sio unakula tu ugali na bamia kila siku alafu unasema mnitoe mapepo tafadhali. Hapana.
Ndio.
Hapana.
Bwana.
Wewe mwenyewe ufanye kitu fulani. Yaani wewe mwenyewe ufanye.
Amen. Yeah. Kweli.
Yaani wewe mwenyewe tu uko na eti sasa tafadhali mnifungue. Hamna kufungua. Maandiko yanasema jifungulie vifungo vya shingo yako.
Amen.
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 Kwa hiyo Mkristo anaweza kufungwa. Bwana bariki.
Ndio.
Sasa tuone nani anayetufungaga? Eti nani anafungaga Wakristo? Nani? Shetani. Okay, tusimsingizie, ngoja tusikie maandiko yanavyosema. Hebu tusome maandiko. Twende kwenye kitabu cha Luka. Yaani hii ni kama case study. Luka 13.
Amina. Amen.
Anza mstari wa 10. Mungu abariki.
Ndio.
Luka 13 anza mstari wa 10. Luka 13 mstari wa 10. Amen.
Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo.
Siku ya Sabato, Bwana bariki.
Amen.
Yesu alipokuja, Bwana bariki, alikuwa anaenda kwenye masinagogi, alikuwa anaenda. Sasa safari hii Bwana bariki akaingia kwenye sinagogi moja Yesu. Bwana bariki.
Natazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo dhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyoosha kabisa.
Ndio.
Aha, Mungu abariki. Kwa hiyo kukawa na mwanamke pale. Bwana bariki. Amina. Shida aliyonayo ni ya miaka 18. 18.
Ndio.
Na kwa nini imekuwa 18? Kwa sababu Yesu ndio alikuja akakomesha.
Ndio. Amina.
Yaani ingeweza kuwa ya 20, 30, angeweza kazikwa hivyo.
Ndio. Kweli.
Alikuwa na pepo wa udhaifu. Lakini mgongo ndio ulipinda. Mapepo huwa yanatumwa, yani anayetoa sasa, yani kama wanakuwa assigned, nenda kashike mguu wake wa kulia upooze.
Amen.
Unasikia? Unaamka, jamani, huu mguu mbona? Niliulalia au nalalia kama yani vidawazaga hivi vidogo. Mbona naona leo mzito? Afaenda baadaye na vipimo. Sasa siku hizi kuna vipimo vingi. Nakwambia hiki na hiki, watakuletea majina ya Kiingereza.
Ndio.
Shika maso. Mengi mengi. Alafu baadaye wanakupa na madawa. Na hivi baadaye lakini baadaye ulikuwa unatembea hivi, ulikuwa unatembea. Baadaye sasa unaanza baadaye sasa baadaye ndio hivyo kabisa. Kumbe pepo katumwa ashike mtu. Na ndio maana kama hatujui kukemea pepo tuna hasara kubwa.
Kweli.
Yaani ministry yote ya Yesu ni kutoa mapepo. Yaani sikia nikwambie, hata kile kitabu, yani ukitoa kitabu cha Marko anasema ishara itafuatana na hao.
Waaminio.
Cha kwanza ni nini? Kwa jina langu atatoa mapepo.
Amen.
Watu wanaona aibu kutoa mapepo. Anafukuza. Toka kwa jina la Yesu. Niache. Sema toka Bwana bariki. Mapepo ndio yanaharibu maisha ya watu. Amen. Mungu abariki.
Amen.
Hebu nikupe mfano. Hebu pause hapo kidogo. Pause hapo kidogo. Nisomee hapa. Nisomee hapa. Sikiza. Sikiza hapa kwenye, sijui mwingine anaweza kunisomea kama anaweza kusoma ndugu. Kwa sababu okay. Hebu nisomee Luka 8. Luka 8. Luka 8.
Mstari wa ngapi?
Anza mstari wa kwanza. Luka 8.
Luka 8 mstari wa 8 mstari wa kwanza inasema, ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji, akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu.
Yes. Ya, huduma ya Yesu hiyo.
Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadhaa wa kadhaa.
Amen. Yaani wale thenashara, wanaosikia thenashara ni wanafunzi lakini wenyewe ni special, wale 12 ili waje wa mitume.
Amen.
Amina.
Ndio.
Hawa alikuwa anaambatana nao kila mahali, kila mahali yuko nao, kila mahali.
Amen.
Hawa hawana likizo. Hawa Amen.
Amen. Ndio.
Sasa kumbe kulikuwa na kagrupu kengine tena alichokuwa anaambatana nao hivyo hivyo. Hebu sikia kwenye kitabu.
Na wanawake kadhaa wa kadhaa
Na wanawake kadhaa wa kadhaa.
ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa.
Walikuwa na mapepo wabaya wakaponywa, na magonjwa wakaponywa. Yaani Yesu alipokuja aliwakuta wana mapepo.
Ndio.
Mungu abariki.
Amen.
Yaani usijali, sikia nikwambie mpendwa, usijali hali ulionayo. Usijali hali ulionayo. Sawa? Yesu akikuita, akija Yesu atakufungua kabisa, akumtumikie. Unajua saa nyingine tunawanyanyapaa watu wenye mapepo. Ah, na mapepo, huyo na mapepo. Kumbe ni kifaa kabisa. Ni kifaa kabisa, ila shetani amemwahi.
Ndio. Amen.
Sasa tunatakiwa tuwe na nguvu za kutosha kufungua. Amina.
Amen. Yes.
Kwa Yesu aliwachukua wadada walikuwa na mapepo, magonjwa, na mapepo mabaya.
Ndio. Ndio.
Lakini ni wateule kabisa.
Amen.
Mmoja wapo ni Mariamu Magdalene ambaye alikuja kuwa kipenzi cha Yesu namba 1.
Ndio. Ndio.
Lakini alikuwa na mapepo 7.
Yeah.
Sijui alikuwa anatoa nguo, sijui namna gani, alikuwa sijui. Amina. Lakini Yesu alipokuja akawachukua wale, akafungua, akawafungua, wakawa safi.
Amen. Amina.
Unajua mtu akiwa na mapepo hata ndugu zake wenyewe hawamtaki.
Kweli kabisa.
Mungu abariki. Yaani tukianza kuwa on fire, tunafungua watu wenye pepo, mbona tutapata watu wengi. Kuna watu ambao hata familia zimewakataa. Mkienda kusema hebu basi tumchukue twende kanisa, anasema nende naye akakae huko huko. Bwana bariki. Kwa sababu Mungu abariki. Amina.
Amen.
Wakafunguliwa, walikuwa wagonjwa wakaponywa. Sasa sikia hicho kilichoendelea, eh?
Na nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Ya, hawa watu walikuwa na mapepo. Amina.
Amen.
Yalipotolewa mapepo wakaponywa, baadaye wakawa na mali, wanasapoti huduma ya Yesu, wana mali kwa mali zao.
Amen.
Amen. Mungu abariki.
Amen.
Amina.
Amen.
Mapepo ndio yanaharibu maisha ya mtu. Bwana abariki. Mungu alikupangia uende hivi, mapepo yanakuja na kutwist uende hivi. Unajua mapepo yanaweza kudesign, yani yanaweza yakakumold mpaka mahali unapoishi.
Ndio.
Ulimwona yule mtu alikuwa anaishi makaburini. Yaani mapepo yani yamemfanyaje? Yamemteka, yani yeye ni kuishi makaburini. Yaani akienda makaburini ndio amefika.
Ndio.
Akipata chapati anakaa kwenye kaburi anakula. Ukimwambia mbona unakaa hapa? Hataki mjini. Mapepo. Ndio maana kazi ya kwanza ni kutoa mapepo.
Amen. Ndio.
Amen.
Amen. Ndio.
Na kanisa lisilotoa mapepo kuna shida tena kubwa kubwa.
Kweli. Ndio.
Kwa sababu sikiliza, hebu tusome kitabu cha Mathayo. Mathayo.
Ndio.
Mathayo 10. Mathayo 10. Bwana abariki.
Amina.
Mathayo 10.
Mstari wa ngapi?
Anza mstari wa kwanza.
Mathayo 10.
Yes, mstari wa kwanza.
Sawa.
Mstari wa kwanza. Mathayo 10, anza mstari wa kwanza.
Inasema, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe.
Yes. Sikia, Kiswahili walisema amri.
Lakini Kiingereza ni power.
Amen.
Akawapa nguvu juu ya pepo wachafu wawatoe.
Ndio.
Amina. Akawapa nguvu juu ya pepo wachafu wawatoe na kuponya magonjwa yote.
Amen. Ndio.
Tazama jirani, mwambie wewe unataka nguvu za Mungu za nini? Na kuendea gengeni.
Za kutoa mapepo.
Oh, Mungu naomba nguvu, nguvu Bwana. Nijalie nguvu za nini? Za nini? Yesu anatoa, anawapa nguvu juu ya pepo wachafu wawatoe. Kwa hiyo kuna mapepo ya kutolewa, yanapaswa yatolewe. Amina.
Amen. Ndio.
Sio ya kuyaonea sini. Unajua kuna ustaarabu mwingine wa kulogwa. Hapa kuna mapepo hapa jamani. Kuna mapepo. Ukisikia mtu anasema kwani kuna mapepo, ujue mwenyewe ana mapepo.
Ndio.
Kuna mapepo ya kistaarabu. Ili mradi tu hakuna temperature ya kutosha, unaona tu kila mtu yuko vizuri.
Ndio. Kweli.
Kapiga na tai, kila kitu yuko vizuri. Ikija temperature ya kutosha, utasikia unasema na mkude naye. Unaona Yesu si alikwambia. Yesu alienda kulingana na kitabu cha Marko. Alipoingia kwenye sinagogi, katoka zake huko kafunga siku 40. Sawa? Ndio akaanza huduma sasa. Alipoingia kwenye sinagogi namna hii, pepo akalipuka. Yaani kule kuingia, hey, tunakujua wewe.
Ndio.
Hey. Na huyo ni mheshimiwa. Lakini siku zote yuko Mungu awe nanyi. Jirani yako mwambie wewe uko vizuri kweli? Mwambie uko vizuri kweli. Bwana itajulikana, itajulikana.
Amen.
Itajulikana.
Amen.
Bwana bariki.
Amen.
Yaani ni swala la kupambana, yaani kupambana.
Ndio.
Akawapa nguvu juu ya pepo wawatoe.
Ndio.
Amina.
Ndio.
Na kuponya magonjwa aina yote.
Amen. Kweli.
Bwana bariki.
Amen.
Amina. Twende tena kitabu cha Luka.
Amen.
Soma kitabu cha Luka, Luka 9. Anza mstari wa kwanza. Luka 9 mstari wa kwanza.
Inasema akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
Yeah. Bwana bariki.
Amen.
Kiswahili wanasema, Kiingereza iko hivi. Akawapa nguvu na mamlaka juu ya watoe mapepo. Maana mapepo ndiyo yanaharibu maisha ya watu.
Ndio.
Amina. Kwa sababu kuna mapepo ya ukoo, kuna sijui nini, kuna roho za mizimu, yote ni mapepo.
Amen. Amen.
Yanaharibu maisha ya watu.
Ndio.
Kwa sababu umezaliwa tu ukoo wa Mkude, kuna mapepo ya huko yanawafuata hao.
Kweli.
Sasa lazima upambane nayo sana. Usikiri anatoka automatic. Eti nilipoenda kwenye maji nikabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo yaliniacha. Sio hivyo. Sio hivyo.
Ndio.
Na Biblia inasema mapepo ni king'ang'anizi. Ndio maana tunaambiwa mpinge shetani naye atawakimbia. Unapaswa kupinga kabisa, kupambana kabisa.
Amen.
Amen.
Amen. Ndio.
Mungu abariki.
Amen.
Okay. Okay. Twende tuendelee pale kwa yule dada. Luka. Huyu alikuwa sasa, huyu dada sasa, yeye sio kwamba alizaliwa hivyo na kibiongo. Mnajua kibiongo? Yaani alafu mgongo. Yeye alizaliwa vizuri.
Amen.
Yuko upright vizuri. Labda akasoma shule form 1, form 2, form 2, form 4, labda alipofika form, labda akapasi na mtihani wa form 4, karibu anaenda form 5. Akatumwa pepo. Huyu pepo akawa sign kupindisha mgongo. Kwa hiyo yeye akasikia mgongo. Akaenda huku huku akahangaika akahangaika, wapi wapi wapi. Kama siku hizi ingekuwa wangekuingiza kwenye vipimo vyote. Sasa pingili zimefanyaje? Pingili unajua zimefanya nini? Sijui zimelika. Baadaye huyo baadaye
Kweli.
naye akakubali matokeo. Basi. Ila nampenda huyu dada kwa sababu gani? Pamoja na kibiongo alikuwa anaenda kanisani.
Amen.
I like that.
Yeah.
Na ndio maana alikuja kufunguliwa.
Amen.
Angekuwa na kibiongo anakaa nyumbani ange.
Amen. Ndio.
Na siku hiyo sasa ameenda kanisani, siku hiyo bahati nzuri Yesu alipita pale.
Amen.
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 Yuko namna hiyo, yuko mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Sasa ukiwa kibiongo namna hiyo sasa, akiwa kibiongo, hata kama alikuwa na mtu alimwahidi kumuoa, anatoroka. Wewe mwenye kibiongo, walionyoka wako wengi. Anahamia Nzega.
Anatoa na line ya Tigo. Anaanza maisha mapya. Nini? Yuko hivi. Yaani yeye hata kijitahidi ya kuoe, sawa? Ndugu zake watasema umelogwa.
Hey.
Unachukua namna hiyo, huoni? Kwa hiyo akawa kabisa na maisha mabaya yani. Anaenda tu kanisani, anaenda kama kawaida. Mpaka akambandika na jina mwenye kibiongo. Sasa kiitwa kibiongo usikasirike, ndio ulivyo. Hawasemi uongo. Wanaita mwenzao mwenye kibiongo badala ya kuniita Eliza. Hawati. Hali yako.
Kweli.
Bwana bariki.
Amen.
Siku hiyo Yesu akaingia.
Amen.
Anampenda Yesu yani.
Hallelujah.
Yesu akienda mahali, kazi yake anatafuta aliyeonewa na ibilisi amfungue.
Amen.
Ndio profession ya Yesu.
Haleluya. Ndio. Amen. Kweli kabisa.
Kufungua aliyofungwa.
Ndio.
Yaani alikwenda akachukua akasoma maandiko akasema juu ya kwa maana Roho Mungu juu yangu ni wafungua aliyofungwa. Yaani kazi yake Yesu kuwafungua aliyofungwa.
Ndio.
Na ndio maana wagonjwa wenye shida mbalimbali walikuwa wanampenda Yesu. Kwa sababu gani? Watapona.
Amina.
Amen.
Amen.
Mungu abariki. Usiwe na wasiwasi na hiyo shida yako.
Amina.
Yesu yupo ya kukufungua kwa kutatua shida yako.
Amen.
Amina.
Ndio.
Kabisa.
Amen.
Mungu abariki. Kwa hiyo alipoingia tu Yesu namna hiyo kwenye, yaani akiingia mahali anaanza kuangalia tu nani ana shida.
Amina.
Akiona hamna wenye shida anaenda zake.
Ndio.
Hapo hamna kazi. Anaenda zake. Bwana bariki. Alafu Yesu Bwana jinsi. Hebu twende Luka hiyo, wewe soma Luka. Luka hiyo. Luka anasema wewe Luka 13, sikia Yesu anapojisifia. Luka 13. Nenda mstari wa 31. Luka 13 mstari wa 30.
Saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea.
Sikia Mafarisayo walimwambia Yesu, walimtishia Yesu hivi Mafarisayo.
Saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea. Wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua.
Wakamwambia, wanamwambia Yesu, yani wanamtishia. Yesu utoke hapa. Yesu nani? Herode anataka kukuua.
Herode. Ndio.
Walifikiri Yesu atakimbia. Sikia Yesu alivyojibu. Na Herode ni mfalme.
Ndio.
Sikia Yesu alivyojibu.
Akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama.
Unasikia nani? Nendeni mkamwambie yule mbweha. Yaani hana wasiwasi. Wewe unamuita mbweha mfalme? Mbweha.
Amen.
Mkamwambie yule mbweha hivi.
Ndio.
Si alivyoambia.
Tazama, leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa.
Sia, yaani anajisikia leo na kesho natoa pepo, natoa mapepo na kuponya wagonjwa.
Ndio.
Mkamwambie yule mbweha.
Amen.
Kuna mbweha wa kuambiwa.
Ndio. Amen.
Leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa.
Amen.
Mkamwambie yule mbweha. I like that. Kuna mambweha ya kuambiwa.
Amen. Amen. Ndio.
Amen.
Amen.
Tumwambie nini mbweha? Mwambie tunatoa pepo na kuponya wagonjwa.
Na kuponya magonjwa. Amen.
Kamwambie yule mbweha.
Ndio. Amina.
Kuna mambweha ya kuambiwa.
Amina.
Amen.
Mungu abariki.
Amen.
Twende sasa kwenye twende kwenye nani yetu. Kwa hiyo akaenda pale. Kwa hiyo dada sasa alipoingia Yesu tu.
Yesu alipomwona alimwita.
Sasa Yesu alipoingia, si Yesu. Yesu ni kama si Yesu ni kama saa nyingine si kama fujo au nini. Yaani alipoingia hakutaka ruhusa ya mtu, hakutaka ruhusa ya mtu.
Amen. Ndio.
Na lile ni sinagogi.
Ndio.
Sawa? Kuna mkuu wa sinagogi.
Ndio.
Sawa? Yesu alipoangalia tu kaona, yule ana shida tena. Akasema, "Wewe njoo, njoo, njoo." Yaani huyu dada sio kwamba yeye alisema uniombee nina shida. Yesu tu mwenyewe alitaka tu. Wewe njoo, njoo.
Amen.
Yaani labda katika kutembea tembea hivi akatazama akaona dada mmoja yuko hivi toka nyuma mti. Akajua ana shida, sema, "Wewe, wewe njoo, njoo,
Ndio.
Hallelujah.
njoo." Njoo.
Amen.
Akamleta pale.
Amen.
Bwana bariki. Amen.
Amen.
Yaani ndio tabia ya Yesu. Ni kuwafungua wenye shida. Amen.
Amen. Amen.
Ndio maana wenye shida tunampenda Yesu.
Hey!
Amekuja kusaidia.
Kweli.
Amen.
Kweli kabisa.
Amen.
Ndio.
Akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako.
Kiswahili. Sasa sikia. Kiswahili waliingiza siasa. Sio mama. Yesu hahitaji mtu mama. Unajua Kiswahili wana ni mwanamke. Anasema mwanamke umefunguliwa udhaifu wako. Hebu sikia, hebu soma. Kiingereza.
Akamwambia mwanamke, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyooka mara hiyo, akamtukuza Mungu.
Aha.
Mungu awabariki. Anasema mwanamke umefunguliwa udhaifu wako. Sasa hii temu Yesu aliyoitumia, kumbe kile kilikuwa kifungo.
Ndio.
Mwanamke umefunguliwa udhaifu wako.
Amen.
Umefunguliwa.
Kweli.
Si tunaona kibiongo, kumbe ni kifungo. Umefunguliwa udhaifu wako. Akaweka mikono yake mara moja. Penda Yesu.
Amen.
Hiki ni kifungo cha miaka 18 lakini kimekomeshwa kwa sekunde. Kanyoka. Amina.
Haleluya.
Akaanza nikwambie ibada iliharibika siku hiyo.
Ndio.
Huyu dada alisifu isivyo ya kawaida.
Ndio.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Mashemasi wakajaribu kumzuia. Haleluya. Wakija mashemasi wanazuia, anapiga teke. Haleluya. Haleluya. Wakija tena. Haleluya. Haleluya. Wakija tena niache, niache nimtukuze Mungu.
Ndio.
Hamjui kifungo kilichonitesa. Haleluya. Haleluya. Alisifu.
Amen.
Nikwambie alisifu mpaka mkuu wa sinagogi alikasirika.
Ndio. Kweli.
This was not normal.
Yeah.
Hebu soma sasa. Sikia.
Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato.
Kwanza huyu mkuu wa sinagogi ana akili timamu kweli? Ana virus. Kondoo wake miaka yote ana kibiongo.
Amen.
Ana kibiongo yuko hivi. Lakini huyo anakuja na kanisani. Huenda anatoa na fungu la 10.
Ndio.
Anachukua fungu la 10 la kibiongo. Hivi na hivi. Sasa kaja raia tu, raia mwema kafunguka.
Ndio.
Badala ya mkuu wa sinagogi naye kufurahi. Hii inatuonyesha kitu. Sio nikwambie. Ukiwa na shida, kuna watu wanapenda uwe hivi. Sasa fikiria mkuu wa sinagogi mwenyewe anakasirika, raia je?
Amina.
Kuna watu wewe una shida, wenyewe wanakuona ndio unaumwa na kamdomo kameenda, wanakuangalia. Wanasema pole, pole, tuko pamoja nawe. Pole, pole, tunakumbuka kwenye maombi. Pole, pole. Oh, tuko pole, tunakumbuka.
Kweli kabisa.
Wakitoka.
Ehe.
Amen. Wanaita. Umeona lakini. Umeona kale kamdomo. Mungu atusaidie tu. Atapona kweli. Hapa wamekuja pole pole, wanafiki waongo.
Amen.
Kuna wengine kwanza wamekuloga.
Amen. Ndio.
Wamekuloga ukawa hivi.
Ah.
Hapo wanakuja pole pole pole, tutakuletea machungwa, malogaji.
Amen.
Na wanapokuja kuona sio kwamba wanakuja kuona kutakia mema, wanataka kuona tukaongezea.
Amen.
Ukisema tu la leo nimelala vizuri, najisikia vizuri, yakitoka hapo yanaenda kukoleza. Ndio dunia hii.
Kweli kabisa.
Na Yesu akasema adui wa kwanza ni wa nyumbani mwako.
Ndio.
Sio wa mbali. Hata wa mbali wana shida gani na wewe?
Hapana.
Wa mbali wana shida gani na wewe?
Hatujui.
Ni wale wale
Amen.
wa mtaani paka. Anajidai. Tutaona.
Ndio.
Sasa mkuu wa sinagogi anakasirika. Yesu akasirika. Mkuu wa sinagogi anakasirika nini? Sasa sikia mkuu wa sinagogi alipoingia na gia hii, aliingia na gia hii, aliingia na gia ya utaratibu wa kanisa. Sikia alivyosema. Sikia alivyosema.
Basi mkuu wa sinagogi akakasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifaazo.
Hebu soma kama mtu aliyekasirika. Mkuu wa sinagogi. Kuna siku sita. Mdomo wake mrefu kabisa. Yaani huyu dada anafurahi. Asante. Ni mkuu wa sinagogi mdomo mrefu. Kuna siku sita. Hebu soma kama aliyekasirika. Sema kama mkuu wa sinagogi wenyewe. Hebu soma. Sasa hawezi kuigiza hiyo. Akasema okay, asoma.
Kuna Siku sita zifaazo kufanya kazi.
Kuna siku sita Kufanya.
Basi njooni mponye katika siku hizo,
Basi njooni mponywe siku hizo, Sio siku za Sabato.
wala si katika siku ya Sabato.
Yaani siku ya Sabato wenye vibiongo wakae na viongo vyao. Hamna mtu kufunguliwa. Sabato ni kuabudu tu. Utukufu. Basi kalale hivyo, kama na malaria rudi na malaria yako.
Lakini Bwana akajibu akasema,
Sikiza Bwana alivyo hakumsaza huyu mkuu wa sinagogi. Ndio Yesu alipomjibu. Yesu alipomjibu.
Enyi wanafiki,
Enyi wanafiki.
Ndio.
Kila mmoja wenu,
Nafiki ni nani hapa? Mkuu wa sinagogi.
Ndio.
Kila mmoja wenu, je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi? Au aende naye kumnywesha? Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu.
Sasa sikiliza hapo. Sasa sikiliza hapo vizuri. Huko kote ilikuwa hivyo tu, tusikie sentence hii ya Yesu. Hapo some vizuri. Na huyu mwanamke
Na huyu mwanamke aliye uzao wa Ibrahimu,
Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu,
ambaye shetani amemfunga miaka 18,
ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii,
haikumpasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato?
Aha.
Ndio.
Huyu mdada alikuwa ni uzao wa Ibrahimu.
Amen. Hallelujah.
Uzao wa Ibrahimu ni Mkristo safi.
Yeah.
Mbingu ya kwake.
Amen. Kweli.
Uzao wa Ibrahimu ndio una ahadi hii, watabarikiwa mashambani, watabarikiwa mjini, watafanya hivi, watafanya hivi, watamiliki mlango wa adui, lakini akafungwa.
Amen. Kweli. Kweli.
Na aliyefunga ni shetani, akamfunga. Ndio maana ukasikia kuna maandiko yanasema hivi. Yesu alitoa, kuna andiko alisema hivi, mstari Mathayo 18:18. Eti mtakalofunga duniani litafungwa na mbinguni.
Ndio.
Mtakalofungwa duniani litafungwa. Kwa hiyo kuna mambo ya kufungua.
Amen. Amen.
Mungu abariki. Kwa hiyo akafungwa. Sasa vifungo vinatofautiana. Unaweza ukafungwa usisome. Fungwa usisome. Na atakaye jaribu kukusomesha lazima awe vizuri.
Kweli kabisa.
Watashambulia. Naona tu mtoto wako kwa usema kama unasema njoo nikusaidie nikusomeshe, nitakusomesha nikaribie. Ulipompokea tu na mimi unasikia kazi yako hati hati.
Ndio kweli.
Sababu hiki ni kifungo. Ukianza tunasikia unashambuliwa wewe sasa.
Ni kweli.
Maana kama hivyo wanasema wewe mara zote nikiwa toa mapepo kwa watu na nikiwa nifungua hivyo mapepo yananiuliza wewe, kwani huyo ndugu yako? Kwa nini unamfungua? Kwa hiyo na mimi lazima nijibu Yesu anamuhitaji.
Amen. Amen. Amina.
Ni kama vile walipoambiwa akafungue yule punda pale. Atakayeuliza mwambie Yesu anamhitaji. Anauliza Yesu anamhitaji.
Amen. Ndio. Yeah.
Kuna waliohusika eti wamemfunga na wengine wanaofunga ni babu yake, bibi yake.
Sema.
We ni nani? We ni nani kwenye ukoo wetu wewe? Inakuhusu nini? Inabidi upambane. Amen.
Amen.
Sasa kuna vifungo vya aina nyingi. Kifungo kingine unafungwa asipate kazi.
Kweli.
Umesoma kabisa na vyeti vyako viko kwenye frame kabisa. Umeweka kabisa. Mwaka wa kwanza hamna kazi. Mwaka wa pili hamna kazi. Mwaka wa tatu. Na hapo maliza degree, maliza degree kabisa, na degree ya uchumi.
Ndio.
Mwaka wa kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hamna kazi. Hamna kazi.
Eh.
Hamna kazi. Alafu nakuja na kigezo hiki. Unajua siku hizi kazi ni adimu.
Ndio, kweli.
Sasa kazi ni adimu kwangu tu.
Ndio, shangazi.
Kuna wengine wamepata ni tu.
Eh. Eh.
Alafu wewe baadaye sasa ndio baadaye wewe mwenyewe sasa baada ya kukaa miaka kama mitano hamna kazi, hamna kazi kama alafu wewe mwenyewe sema anyway kuajiriwa kwenyewe ni utumwa.
Eh, Amina.
Tajiajiri mwenyewe. Muongo.
Ndio.
Hiyo ni maneno ya sungura.
Kweli.
Karukia ndizi, karukia ndizi, karukia ndizi. Ndizi yenyewe nimejua mabovu. Sio mabovu, mazuri. Hii ya chini imekushinda.
Amen. Ndio.
Nitajiajiri mwenyewe bwana.
Hallelujah.
Nitajiajiri mwenyewe. Hata hivyo nitajiajiri mwenyewe. Sasa wanashangaa. Wanashangaa hiyo ajira unavyojiajiri. Unauza nyanya. Unatoa nyanya wapi? Hapa nyanya zinapatikana wapi?
Kisasiba.
Wapi?
Kisasiba.
Kisasi. Unaenda unachukua nyanya. Unaleta huko. Sasa hiyo umepata degree kwa ajili ya kuuza nyanya.
Hapana.
Yaani ulichukua mkopo kwa ajili ya nyanya?
Hapana.
Utarudisha mkopo wa watu kweli? Si ungemaliza darasa 7 kauze nyanya?
Kweli. Amen.
Ulikuwa na haja gani ya kusoma?
Hallelujah.
Ila kwa sababu vimekushinda kupambana mpaka wale nitauza nyanya. Kwa hiyo unakutana na wazee wauza nyanya wale ambao hata hawajui kuandika. Alafu ndio wanakufundisha kazi. Kumbe kwenye kiukoo chenu kuna mtu anasema asipate kazi. Kwa hiyo inabidi upambane. Sasa vikikushinda ndio sasa unachukua vya kibadala. Nitaenda kulima matikiti bwana. Nikwambie, we graduate unalima matikiti.
Amina.
Hiyo tangu ulipokuwa unasoma unataka uwe mlima matikiti?
Amina.
Au maono yako yamepindishwa?
Ndio.
Ulikuwa unataka mimi niwe daktari, mimi sio nini, alafu unapindisha mpaka muuza sambusa.
Amen. Amina.
Muulize jirani, mwambie unafanya kazi gani? Muulize jirani unafanya kazi gani?
Amen.
Hebu nikuonyeshe kitu.
Amina.
Jamani, lazima tupambane. Maandiko yanasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Ndio kweli.
Ni swala tu la maarifa. Bwana bariki.
Amen.
Kwa sababu umeshindwa kumenyana, unasema najua sio mapenzi ya Mungu, labda niajiriwe, nitajiajiri mwenyewe. Sio.
Sio.
Mapenzi ya Mungu ndio kuna mapambano, kuna upinzani mkali kwenye mapenzi ya Mungu.
Amen. Amina.
Amen.
Amina.
Unamsikia Mtume Paulo anasema hivi, nimefunguliwa mlango wa kufaa sana Efeso, na wako wengi wanipingao.
Ndio. Kabisa.
Paulo unapopingwa sana, hapo ndipo penyewe.
Amen. Amen. Hallelujah.
Yaani hicho ndio Mungu amekuitia.
Ndio.
Ukisikia upinzani mkubwa, yani mkubwa kulia kushoto, ujue hapa ndio penyewe.
Amen.
Ukisikia mteremko tu, yani anze kwani shetani mjomba wangu? Yaani wewe mteremko tu. Bwana bariki. Amina. Kumbe kuna kupambana. Bwana bariki. Naonyesha kitu. Naonyesha kitu. Hebu soma kwenye waraka wa kwanza wa Thesalonike sura ya 2 mstari wa 18. Waraka pili wa Waraka wa kwanza wa Thesalonike sura ya 2 mstari wa 18.
Sura ya pili inasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam.
Sasa yeye sikia ni Mtume Paulo. Bwana bariki. Mwenye mwito mkuu.
Amina.
Anasema hivi.
Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam, mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
Yaani mapenzi ya Mungu kabisa, Mtume Paulo aende kwa Efeso, kwa Thesalonike. Lakini alijaribu mara ya kwanza, shetani kampinga.
Ndio. Ndio.
Mara ya pili shetani kampinga.
Ndio.
Bwana bariki. Kwa hiyo ilibidi afanye kitu fulani aweze kushinda huu upinzani unaozuia kwenda.
Amen. Ndio.
Amen.
Ndio.
Mungu abariki. Haviji kirahisi rahisi.
Kweli kabisa.
Ingawa ni mapenzi ya Mungu, haviji, ndio kuna upinzani. Sasa hebu soma kitabu cha Mhubiri. Mhubiri 9. Mhubiri 9 mstari wa 11. Mhubiri 9 mstari wa 11.
Amen.
Mhubiri 9 mstari wa 11. 9:11. Umepata? Kitabu cha Mhubiri. Kutoka Zaburi na Mithali.
Mhubiri 9:11 nasema,
Mhubiri 9 mstari wa 11.
ya 9 mstari wa 11 nasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika mchezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote.
Sikiliza vizuri. Aha. Yaani sahau hayo mambo yote hata kama ukuelewa vizuri, lakini wewe shika sentensi. Lakini wakati na bahati huwapata wote. Yaani Mungu alivyoweka. Amina. Wakati na bahati huwapata wote.
Amen.
Sasa iko hivi, Mungu alivyo mkamilifu. Bwana bariki. Hakufanya hivi eti kabla ya misingi ya dunia kuwekwa. Hapa sasa ndio watu anawapangia hivi, anawapangia hivi kazi za kufanya kabla ya misingi ya dunia kuwekwa.
Ndio.
Anasema wewe ni mkude, Wewe utaishi mwaka huu na huu, utakuwa mfagia barabara. Alafu wewe si nani? Eti wewe Eliza utaishi mwaka hivi na hivi na hivi na nini hivi na hivi hivi, utakuwa sijui muuza nyanya. Alafu wewe sijui nani nani nani, wewe utakuwa mkurugenzi wa Vodacom. Wewe nini utakuwa. Nikwambie mimi ningelalamika. Kwa nini unipange mimi niwe nafagia barabara, wenzangu wana magari?
Kweli.
Mnaonaga wafagia barabara ameweka na kile anahangaika hivi, wanampita jing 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 jing. Si ungelalamika? Kwani sasa mimi unipangie hivyo? Mwenzangu unipangie hivyo. Sasa Mungu hafanyagi hivyo. Mungu anapanga kila mtu ana kaeneo kake, kana kitu chake, akikaa vizuri kinamtoa, anakuwa mtu.
Amen.
Hivi unajua ukifanikiwa unajulikana? Yaani hata katoto kadogo tu kanakujua. Unaenda unauliza, jamani mnafahamu fulani? Kama amefanikiwa sasa. Yaani unauliza sana hapo kando. Unasikia sasa, nani fulani? Ah, fulani, okay. Okay. Yaani ukisema tu fulani, ah, okay, tunamjua. Tunamjua. Anakaa wapi? Nenda nyosha njia hiyo, nyosha kama kilomita 2, afu pinda kushoto, nenda tena kulia, nyosha, nenda hivi, utakuwa yaani hata kama mnakaa mlimani, wanajua. Hivi, hapo panda hivi, shuka tena, ukienda hivi, hapo utakuta gate la kibluu, hapo ndio nyumba yake. Unajulikana. Muulize jirani wewe, wanakujua, muulize wewe.
Amen. Hallelujah.
Sasa kama huna kitu, hakuna mtu anakujua.
Ndio kweli.
Unasema jamani, dada yukoje? Na wewe unapita hapo kila siku. Hamna mtu hata anakuangalia.
Yeah. Kweli.
Muulize jirani, wewe unajulikana? Mwambie wanakujua pia.
Amina. Hallelujah.
Mungu awabariki.
Amina.
Amen. Bwana sasa nikwambie mpendwa, tunapaswa tupambane.
Amen. Kweli kabisa.
Amen.
Amen.
Ngoja niwasomee hii alafu tutaanza kuomba. Mungu awabariki.
Amen.
Naomba nani tena nifasirie Bwana bariki nani? Yuko afasirie, njoo njoo kidogo. Niwasomee hii.
Amen.
Bwana bariki. Alafu tutaanza kuomba. Sawa. Ujue kumbe kwa nini tuna hali hizi. Mungu abariki.
Amina.
Uliwahi kujua baraka za Kristo? Hebu some pale kwenye nini? Some Kumbukumbu ya Torati 28. Kumbukumbu ya Torati 28, anza mstari wa kwanza. Anza. Bwana bariki. Sikiza. Kumbukumbu ya Torati, anza mstari wa kwanza.
28. Nasema mstari wa kwanza. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo.
Yes. Amen. Yaani atakutukuza juu ya mataifa yote duniani. Yaani atakuweka uwe juu.
Ndio.
Mataifa mengine wanakuangalia, wanaadmire, jamani Mkristo huyo, jamani.
Amen. Ah.
Jamani huyo mtu wa ujumbe, jamani. Amen.
Amen.
Mpaka wengine wanapenda yani nao wawe hivi.
Ndio.
Unajua ulipokuja utiisho mkubwa kwa Mordekai wakati ule, kuna wengi walijigeuza wawe Wayahudi.
Ndio. Kweli kabisa.
Bwana bariki. Kwa hiyo Mungu alivyoweka watu wake, yani ni kama hivi, ni kama mpaka watu wengine wanawaadmire. Ndio maana taifa la Israeli ni dogo tu, ni dogo tu, lakini nikwambie mataifa yote namna hiyo.
Amen. Kweli.
Bwana bariki.
Amen.
Na hili ni dogo tu, lakini wanakuwa admired.
Yeah. Yes.
Bwana bariki. Wamezungukwa na Waarabu huko kote kote, kanchi kadogo tu, lakini hakuna anayethubutu kumgusa.
Ndio.
Na Ukristo inakuwa hivyo hivyo, zungukwa na mapepo yote, lakini hakuna wa kukugusa.
Amen. Hallelujah.
Wanakuogopa.
Yeah.
Amen.
Yes.
Atakuchukuza.
Ndipo Bwana nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata ukisikiapo sauti ya Bwana.
Yes. Aha.
Mungu wako.
Amen.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani.
Ndio.
Kuna kazi za mjini, mtazame jirani, kuna kazi za mjini.
Amen.
Wewe usikae mjini ukaanza kulima. Kuna kazi za mjini na kuna kazi za mashambani.
Ndio. Mashambani, ndio.
Wewe kila utakapoenda unabarikiwa, sema nikae mjini. Tayari utabarikiwa tu.
Amen. Hallelujah.
Anyway, niende zangu kijijini, unabarikiwa tu.
Yeah. Amen. Hallelujah.
Amen.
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 Lakini sasa ikiwa vice versa, ukiwa na vifungo, nenda mjini, kifungo kipo.
Kabisa.
Tena unakaa mjini, halafu siku unarudi kijijini. Kwa sababu kwa mfano iwe iko hivi. Wale wanaokaa mjini ndio wanakuwa wanapaswa wawe vizuri kuliko wa kijijini.
Kweli.
Sasa wewe unakaa mjini, lakini yani ukirudi kijijini mpaka wakuchangie nauli ya kukurudisha kwenu. Wana kijiji wakuchangie. Yaani nenda kule umechoka. Sasa mimi naye yuko mjini. Mbona si hapa tuko na afadhali, si arudi tu tulime wote.
Amen. Amen.
Endelea.
Mstari wa 4.
Aha.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na wa mifugo, maongeo.
Aha. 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 Yaani ukiamua kufuga baraka.
Amen.
Ila ukiwa na kifungo unaanza na kuku 200. Baada ya muda wako 10. Wengine watu wanafanikiwa isipokuwa wewe.
Kabisa.
Na watu wajiuliza, yaani ni mimi tu. Kumbe kuna kitu.
Kweli kabisa.
Mtazame jirani yako, wewe unafanikiwa unachofanya kweli. Kuna wengine kazi yao ni kuzaa mapooza. Unampa mtaji wa 400,000 afanye nini? Ukizunguka tu mwezi wa kwanza wa pili kabaki na 100,000. Mpaka ndugu anasema tukuchangie nini ndugu yetu? Tukusaidiaje?
Kweli kabisa.
No.
Si.
Sasa tena ni mbaya sana ukiwa wewe ndio sasa ni mwaminio, alafu sasa ndugu zako wa kimwili hao wengine ndio wanakuonea huruma.
Si.
Wengine tunakuonea huruma. Tusaidie nini? Utawashuhudia kweli?
Hawezi.
No. Endelea.
Maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako, litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
Amen.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo.
Amen. Amen.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Maadui wainuke lakini watapigwa.
Amen. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka nje
Ije.
ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayoyatia mkononi mwako.
Amen.
Naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Amen.
Bwana ataweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia. Utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake, na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa heri, wa uheri.
Uwe Kiswahili wanasema heri, uwe na wingi wa baraka.
Amen. Ndio.
Bwana bariki.
Bwana atakufanya uwe na wingi wa baraka katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa.
Amina.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu.
Na kila kitu na kila kitu na zaidi na zaidi.
Amen.
Ukienda mahali pengine unasema yani hata kama ni mwanafunzi, yani hautakuwa mkia.
Amen.
Utakuwa kichwa.
Hallelujah.
Lakini sasa tunashangaa tena wanafunzi waaminio sasa wenyewe ndio wanatazama matokeo kutokea huko.
Pepo.
Unajua hapo kuna kitu kimefanyika.
Kweli kabisa.
Sasa kuna ujanja unaweza ukaibiwa akili yako, ukaibiwa kabisa, akapewa Maimuna.
I see.
Ndio maana tunapaswa kupigana.
Amen. Ndio.
Bwana bariki.
Amen.
Amen. Nimesema wewe utakopesha, hautakopa.
Kabisa.
Lakini kuna watu kuwanusa hivi. Ukinusa ni madeni. Hebu mnuse jirani yako.
Hey. I see.
Yaani madeni tu. Ni madeni.
Deni, deni, madeni, madeni. Na yuko sasa katikati ya waaminio, anakopa huko, anakopa, harudishi hata kwa mpaka anakuwa kwazo. Yaani ukimkopesha anasema umempa.
Amen.
Sasa naamini unajua sasa mwili anasema sasa huyu ndugu hivyo hajisikii kwamba anapaswa anilipe deni. Yaani wamekopa hafu yuko tu. Hafu yuko. Utukufu, amen. Haleluya. Kuna kwasi. Yaani watu anakwasi. Oh, Mkude kweli ana ujasiri wa kusema haleluya, amen. Ah. Madeni ni roho. Yes. Kuna mwingine anadaiwa na vikoba vya aina tatu. Na ni mwaminifu. Kikoba cha pale na kikoba cha pale. Yaani yuko wanted. Wako wanted, yuko wanted yani anatakiwa yani mpaka ameweka kwenye mtandao. Huyu asikopesheke. Wako ni nani sasa anabadili jina ndio nani nani. Mwaminifu. Lakini kuna ahadi tunapaswa kwa.
Amen. Hallelujah.
Sasa kimetokea nini hapa? Kuna kuchakachuliwa. Ndio maana lazima upambane. Lazima uangalie ahadi yako halafu ipiganie. Amen. Havija automatic.
Ndio.
Sasa nitawasomea nabii anasema. Kwenye ujumbe possessing all things,
Kumiliki mambo yote.
Possessing all things, kumiliki vitu vyote, mwaka 62 mwezi wa 5 tarehe 6. Bwana bariki.
Amen.
Anasema hivi. Yet paragraph, mimi nitasoma tu paragraph ya 59 pale na chini na kuendelea, anasema yet Abraham had a right to the promise.
Ibrahimu alikuwa na haki kwa ile ahadi.
Ingawa Ibrahimu alikuwa na haki ya ile ahadi. Amina. Amina. And the promise was his.
Na ahadi ilikuwa ni yake.
Na ahadi ilikuwa yake. Amina, ameahidiwa. Bariki. Hizo zote ahadi. Bwana bariki. Ni ahadi ilikuwa yake. Yet yet, lakini he had to fight to possess it.
Ingawa Lakini alipaswa kupambana
ili aimiliki. Lakini alipaswa aipiganie ndipo aimiliki.
Amen.
Ahadi ni yake kabisa. Mbingu zimeachilia ahadi, lakini ili uimiliki lazima upigane. Amen. Mungu abariki. Amina. He had to fight.
Alipaswa kupigana
Okay. He had to fight to possess it.
Ili kuimiliki.
Bwana bariki. Yaani nabii ikamwa excite asema he had to fight to possess it, alafu asema amen. Anapaswa pigane kuimiliki. Nabii akasema amen. Unajua askari mzuri anapendaga vita. Ukisikia askari vita imekuja naanza kulia, huyo raia mvue cheo alikalime nyani. Askari mwenyewe akisikia risasi kwa ndio anasema ehe, twende. Amen. Okay, sasa anapaswa kupigana, anasema he had to fight to possess it.
Alipaswa kuipigania.
Amina. Akapiga amen. There you are.
Mpo hapo?
Hapo ndipo tulipo. The believers today, yet we are heir to all things.
Waaminio leo, Ingawa anapaswa
Ingawa tuwamiliki, ingawa tuna ahadi za mambo yote, tumiliki mambo yote, tumeahidiwa. Amina. Tumeahidiwa baraka zote za uzao wa Ibrahimu. Mbona huko kuitikia kwenyewe unanipa wasiwasi. Ahadi Bwana bariki. Sikiza. Heir to all things.
Kumiliki vitu vyote.
Ni warithi wa mambo yote. Bwana bariki. Yet we are heir to every spiritual blessing.
Tunapaswa kumiliki baraka za kiroho.
Tuwarithi wa baraka zote za rohoni. And every blessing of physical blessing.
Na baraka zote za kimwili.
Aha. Kwa hiyo tuna mabawa mawili. Baraka zote za rohoni za kwetu. Baraka zote za mwilini za kwetu. Amina. Hatuendi kwa bawa moja, baraka za rohoni, baraka na za mwilini pia.
Amen.
Sasa shetani anataka tuambie hivi. Shetani anataka tuambie, nyinyi endeni tu ya rohoni. Haya mkuachie. Sikia nikwambie. Hii dunia ilivyoumbwa. Bwana bariki. Mungu alipoumba, aliumba wakae watoto wake.
Ndio. Amina.
Bwana bariki. Akaomba yoyote madhahabu nini na nini kwa ajili ya watoto wake tu. Basi. Basi. Basi.
Amen.
Sasa shetani na yote unavyoviona vile vile yote ni kwa ajili ya watoto wake tu basi. Sasa shetani naye Mr. Kibogoyo akaja akaweka uzao wake pale pale. Sasa watoto wa shetani sasa ndio yanapora vitu vya watoto wa Mungu, sawa, yenyewe ndio yanagawana.
Ndio.
Kwa hiyo unapaswa upigane.
Amen Bwana, kweli.
Kwa sababu mifumo yote ni ya kishetani.
Ndio.
Mifumo yote sasa hivi iko chini ya kishetani. Kwa hiyo yani watoto wa Mungu yani kama wanabanwa kwenye kona huko. Yenyewe ndio wanabana huko. Unasikia ndio wanaishi sehemu gani ambayo ni mbaya mbaya za kuishi? Hapa si. Mbaya mbaya kabisa. Mbaya no, Kibaoni. Wapi? Wapi? Kibaoni. Yaani na nzuri nzuri ni wapi? Nzuri nzuri.
Sawa sawa.
Saba saba sio nini. Sasa unaona watu wa Mungu ndio wanabana kwa Kibaoni. Afu yenyewe ndio wanakaa, yenyewe ndio. Ingawa ni za kwetu. Ah, mbona mnaitikia kivivu? Mimi najua mmelogwa hapa hapa. Hapa hapa naona mmelogwa hapa.
Kweli kabisa.
Hapa.
Ndio.
Naona mmelogwa. Hamjawangiwa kweli? Mbona mnapoteza mwelekeo? Hizi zote ni za kwetu hapo. Hapo si nilisikia amina, haleluya, haleluya.
Amen. Kweli kweli.
Unaweza ukawangiwa mpaka ukajiona wewe ni wa kuishi maskini.
Amen.
Yaani wazo la kuwa na wewe na hela hamna. Muulize jirani, mwambie una hela.
Ndio.
Mwambie una hela. Mwambie ujanja wote huo una hela. Hela. Unazo. Yaani hela wameachia Wayebusi tu. Wayebusi chukua. Mwingine yani mikono yake ishaibiwa, yani hela kubwa aliyowahi kuwa nayo, sawa, ni 5,000. Yaani wame make sure hiyo mikono inashikaga tu 500.
I say.
500 na 100 100 na nini na nini. Lakini Mayebusi yenyewe yanahesabu noti 10,000. Mayebusi yani. Yaani anachukua vya watoto wa Mungu. Yaani shetani hana vya kwake, anaiba vya watoto wa Mungu, anagawia matoto yake.
Kweli. Ndio.
Anaiba vya watoto wa Mungu, anagawia matoto yake.
Ndio. Yes, I.
Shetani hana vya kwake.
Amen.
Ndio maana hata vipawa anaiba. Kila kitu anaiba. Yeye hana cha kwake. Huwa anatoa mfano. Huwa anatoa mfano hivi. Toa mfano hivi. Natoa mfano mara kwa mara. Naomba njoo kidogo. Njoo. Rafiki, njoo kidogo rafiki. Okay. Namuona rafiki yangu huyu. Uko darasa ngapi? La pili. Sasa rafiki yangu haka kadogo hivi, tunakaona? Sawa. Sasa tuchukue kanatoka kwenye familia moja nzuri sana, wana uwezo nini na nini. Sasa asubuhi wanampa begi lake kubwa zuri na nini na nini. Alafu kwenye kile kibegi chake kile wanamwekea maandazi na chipsi na nini na mayai mawili ya kukaanga, nyingine hivi na hivi ale shule yake.
Amen.
Alafu na pocket money anapata kama 5,000. Kwa hiyo kanaenda kule kanalinga. Sasa akienda shuleni anakutana na watoto wa Kibaoni ambayo hata kiporo cha kande hamna.
Ndio. I see.
Yenye kazi yao ni kupola vya watu. We, una nini? Leta nini wewe? Lete. Yani chukua mfuko wake, chukua mfuko wake, yanaanza kula maandazi. Kula nini tena? Hela hamna? We. Wewe hela yangu. Kwa heri, yenyewe amekula. Amekula chips yote. Kula kila kitu kula. Na hela hamna. Kanarudi nyumbani kamekonda, mdomo umetoka. Mama anajiuliza, kwani unakondea nini mwanangu? Nimekupa maandazi, machipsi, nini? Kumbe kuna watu wa Kibaoni. Maporaji.
Amen.
Akifika kule ni kupora. Sasa hii kesi hatuende kwa mwalimu mkuu, hawezi kutatua.
Kabisa.
Maana hii inafanyika huko nje. Sasa wewe kazi yako ni kwambia mwanangu, hehe, ni watu wa kibaoni ndio wanakupola. Sasa nikufundishe kupigana. Unaanza kumfundisha kupigana. Sawa? Kupigana kabisa. Yaani akija piga, piga, piga mpaka wanakimbia. Unakula machips yako huko wanakuona. Pigane, pigana mpaka wachawi mpaka wanakuona kabisa unakula. Hii kesi tukienda, ukienda kwa sababu wanasema ukienda kwa Mungu, Mungu anakuambia nishakupa. Mwanangu nishakupa. Wewe kazi yako Mungu wewe nikumbuke. Nikumbuke Mungu. Mungu akumbuke vipi? Kesha mtoa Yesu pale msalabani, kamaliza Yesu kila kitu. Wewe pigana. Sasa ni kupigana tu. Usianze kusema Mungu wewe nikumbuke. Yeye keshakupa.
Kweli kabisa ndio.
Ila sasa haya majitu ya kibaoni
Ehe.
ndio anachukua baraka zako.
Eh.
Yanaiba nyota yako, yananyofua kabisa. Anampa mtu mwingine nyota.
Kweli ndio.
Sasa ulikuwa umenyang'anywa nyota, labda ilikuwa nyota ya biashara ya ajabu. Yeye anakunyofolea tu. Alafu anaenda yeye inatumika kule. Wewe ulionyofolewa, wewe unakuwa kama boya tu. Huko tu. Hebu tazame jirani yako, unamwona kama ana nyota huyo kweli?
Changamoto. Changamoto.
Ana nyota kweli huyo?
Ipo ipo.
Yaani wakanyofoa nyota. Wenyewe wakaenda kufanyia mambo. Kumbe ile nyota yako Mungu alipokuumba, ile ndio ingekutoa yani. Si swala la kusoma.
Kweli kabisa.
Kufanikiwa nikwambie kufanikiwa sio kusoma.
Amen.
Hata
Yeah.
utasikia tu jamani, nilikuwa form 4, yani nimemaliza form 4 na nimepata nani za masikio nini na nini, mkawekana hivi. Sasa wewe uliokuwa unasoma sana wewe, sasa wewe ukaenda chuo kikuu nini na nini, ukaenda huko. Yenyewe tu nilimaliza form 4 kila hata cheti ya kupata. Kwanza kila siku ulikuwa unamsaidia homework.
Ehe. Amen.
Yaani homework inaambia bwana hizo hesabu hebu fanya basi. Anamfanyia fanyia alafu haya. Yaani namna hiyo. Na hiyo ulipomaliza tulipomaliza wewe unaenda zako chuo kikuu umeisha. Sasa umesoma sana umeshakuwa chuo kikuu unafundisha. Sawa? Na milioni zako kama tatu labda kwa mwezi. Okay. Sasa siku moja unakuja sasa unapita hivi mitaani unaenda mahali hivi unakutana na ulienda sasa kwenye hapa hoteli gani nzuri hapa? Hoteli nzuri. Hoteli nzuri hapa. Eh? Yaani hoteli Regency. Basi unaenda Regency pale nini na nini? Unaenda pale ulikuwa na kikao sasa wewe si msomi ulikuwa na wenzako na wewe. Unakuta na Mkude naye anatokea Regency. Kwanza unashangaa. This man naye anafikaga hoteli hizi. This man. Hapo unamuuliza, hey, na hey, mnaanza kusalimiana. Ah, habari siku nyingi. Hey. Na yeye sasa anakuja, ah, wewe msomi, uko wapi siku hizi? Anambia mimi nafundisha chuo kikuu. Anasema, ah, bwana ndio zako bwana. Alafu nawe unamuuliza, uko wapi? Unamtazama hivi alivyo, unamtazama hivi mpaka mwenyewe unasikia alivyovaa. We. Unajiangalia nawe na yeye, wewe umepwaya. Unasikia mtoto yuko namna hiyo, ana furaha tu. Sema, ah, unajua mwenzio, basi unajua bwana mimi masomo ndio hivyo tena. Ah, unajua tena. Masomo ndio hivyo tena. Unajua eh? Yeah. Ila sasa unajua anakuambia sasa, oh, unajua sasa nilikuwa hapa. Yaani kama unashangaa, na unafikaga huku. Hapo nakwambia unajua nilikuwa hapa kwenye twende hapo, nilikuwa na wadau fulani naangalia najaribu kuongea nao, nataka nijadili nao ili niwe na unajua, anakwambia unajua mimi na visima vya mafuta, yani na petrol station kama 25. Kama 25.
Amen. Ndio. Amina.
Wewe tu mafuta tu ya kwenye gari kwa wiki yanakushinda mwenyewe. Sasa visima petrol station 25.
Eh.
Hapa nakwambia nilikuwa na sasa nimekuja kuongea na wadau fulani, nataka niwe na meli yangu mwenyewe inaletaga mafuta kwa ajili yangu.
Amen. Amen. Amina.
Haleluya.
Se.
Alafu anakwambia sasa rafiki yangu, wewe sasa Nilitamani tule wote dina, tule chakula cha mchana. Ila sasa mwenzio na haraka. Na haraka naenda na wahi huko. Ila chukua hela, ile hela kale chakula cha mchana. Amekupa hiyo hela milioni 4 za chakula cha mchana. Wewe mpaka unazimia. Ni zaidi ya mshahara chakula cha mchana cha Mkude ambaye hajamaliza form 4.
Amen.
Wakati umezubaa hivyo, yani kama sasa yeye anaishia anaenda zake, ni kama unamfuatilia ukaone gari analopanda gari lako. Gari la rais si rais. Sasa anaingia kwenye nani huyo, unaingia kwenye kagari kako na kabajaji. Unasema jamani, hey, maisha haya. Kumbe mwenzio ana nyota yake. Yeye alikuwa nyota yake ya biashara. Kwa alipokosa alipotoka tu kusoma na ungemuuliza sasa unajua baada ya pale mimi nilianza kuzauza mitumba. Sasa mitumba alafu baadaye ukanitokea baadaye. Huyo ni mtu hana kifungo.
Amen.
Lakini sasa ukiwa na kifungo, hata wakuchangia ile ya mitumba utauza miaka 20 huko vile vile.
Ndio.
Mtazame jirani, mwambie kazi yako umefanya muda gani? Utajua kuna madumadu. Na inapaswa tupambane wapendwa. Amen. Yaani uwe na hasira kabisa. Achia afya yangu, achia kazi yangu, achia. Na ukianza kuomba hivyo ndio utasikia sasa wanatetemeka. Uko tayari tuanze kuomba?
Amen.
Tazama vizuri jirani, ni wewe kweli? Kuna wengine mpaka uso wao umeibiwa.
Amen.
Kabisa. Yaani unaibiwa uso kabisa. Unapachikwa uso la kikoba.
Eish.
Yaani wakikuangalia hivi wanaona ni Mwai Kibaki. Hapo unasema mbona hawanioni?
I see.
Hawakuoni ndio. Yaani umepachikwa lidudududu fulani. Wanatoa pepo mtu anasema, "Hey, hilo wewe si unaona ile uso?" Yaani wanatamba yani. Yaani wanatamba sasa. Si unaona uso wake huyo ni kama analia au anacheka.
Amen.
Analia anacheka.
Eish.
Hiyo tumenyofoa uso wake. Uso wake tumeupeleka, hey, unauza nini anasema? Anasema unauza nini? Unauza mitandio ya Kiislamu ya kutoka Oman. Aniwapa Singida. Kuna nyuso zingine, sawa? Nyuso zingine yani ni kwa ajili ya biashara. Akikuuzia duka lako, yani wateja wanakuja.
Kweli kabisa.
Lakini ukaweka mwenye uso wa gumegume, wateja wote wanakimbia. Yuko na unataka nini? Sema haraka, vibiriti au mafuta?
Ish.
Wateja.
Ndio.
Lakini kuna uso fulani, huo uso sasa ndio wanapewa, wanakuwa kama air hostess ndio wanakuwa yani wakukaribisha. Unataka yani mtu hata mimi naenda kununua duka lile bwana. Yani kitu. Lakini uso mwingine usimweke dukani. Tazama jirani, uso wake wa dukani.
Amen.
Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie. Hata makanisani kuna nyuso zingine mbaya, anakuja mgeni unamtazama kwa ule uso hadi tena kanisani.
Kweli.
Ni kweli. Ah.
Mungu abariki.
Amina.
Amen.
Amen.
Okay, basi tutaenda kuomba. Amina.
Amen.
Uko tayari kuomba?
Amen.
Kabisa.
Ndio.
Na uombe kwa bidii. Yaani jifungue kabisa, jifungue. Amen.
Amen.
Mungu abariki, tusimame. Bwana abariki.
Amen.
Amen.
Yes.
Hebu hivi tuviweke hivi, tuviweke kando, hivi tuviweke kando, hivi tuviweke kando. Bwana abariki. Piga maombi. Mungu abariki. Weka viti kando. Mungu abariki. Weka viti kando. Ya.
Najua ina pesa. Hata kama haina pesa itakuwa na pesa baadaye. Bwana abariki. Lazima kieleweke.
Amen.
Bwana abariki. Ukitaka kutoa hapa,